Niliwahi kusema siku moja hapa,
I said one day,
nikasema watu wengi wamekuwa wanajifichia kwenye hili neno hili maandiko, usinihukumu Bwana.
there are many hiding in this scripture saying, do not judge me.
Kwa nini unihukumu Bwana?
Why are you judging me?
Kwa nini uniambie maneno haya?
Why do you tell me those words?
Unanihukumu wewe kama nani?
Who are you to judge me?
Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa.
The Bible says, judge not, and you will not be judged.
Unakuta mtu unamueleza makosa yake,
You find that you are telling someone about his mistakes.
unamueleza dhambi yake,
You tell him about their sin,
lakini anakuambia wewe tulia bwana, wewe nani bwana mpaka kuniambia dhambi yangu?
but they say, oh, sit down. Who are you to tell me about my sin?
Biblia imesema, au usomage maandiko wewe,
The Bible says, oh, do you not read the Bible?
kwamba usihukumu usije ukahukumiwa.
That you should not judge so that you will not be judged as well.
Nisikilize, niliwahi kusema hivi,
Listen up. I said one day,
unapomwambia mtu kosa lake,
when you tell someone of his wrongs,
unapomwambia mtu dhambi yake,
when you tell someone of his sins,
au muhukumu,
you do not judge,
ila unamueleza kosa lake.
but you are describing to him his wrongs.
Sasa kuelezwa kosa sio kuhukumiwa.
Telling someone of his wrongs is not judgment.
Kwa mfano, labda nitoe mfano.
Let me just give an example.
Njoo nani katibu, njoo katibu.